Hali ya kea chinja. Hali ya kea kea. Hali ya kea kea. Hali ya kea chinja. Hali ya kea chinja. Hali ya kea kea. Hali ya kea kea. Hali ya kea chinja.
Sasa jifanye mjanja.
Nataka unibebe na wewe.
Siwezi wangu.
Ah.
Ujue mimi mwanamke mwenzako.
Mwanamke kwani hawezi? Farasi!
Mama. Umeniumiza.
Nakuumiza wapi? Ah, nini basi wewe.
Mchezo gani unajua?
Mchezo gani?
Amina, unajua?
Ah, huu. Eh, naujua. Amina.
Sio hivyo.
Ah, vipi sasa? Amina. Ah, twende. Amina. Nina uwezo.
Sinoea. Amina du pepe. Pepe.
Manywele. Kidea.
Hebu toa, hebu toa, chini chini. Enda hapa. Nini kile? Eh? Hebu tulia, hebu tulia.
Manywele. Manywele. Kidea.
Hapa na nyumbani karibu kaka. Tuna mgeni.
Karibuni. Karibu dada, karibu. Vipi kwema huko? Karibu kijijini kwetu.
Umeshakaa? Nimeshakaa mdogo wangu.
Nishakuwa ndugu yangu, ndio maisha yetu ya kijijini huko.
Mama yupo.
Mama ameelekea shamba.
Kaka, huyu ni mgeni wetu, kwa naomba umsikilize.
Oh, karibu mgeni, nakusikiliza.
Asante ndugu yangu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Zai, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu.
Oh, unaitwa Rajabu. Naona mwenyewe unasokota sokota.
Kwa huku kijijini hizi ndio shughuli zetu.
Kwa siku unaweza ukasuka vingapi?
Kwa siku unaweza kutengeneza hivi 50, 70.
Okay, tuachane na hayo. Mimi nimetokea mjini, nimekuja kijijini kwa sababu tumekaa na taasisi yetu. Nimeona ni namna gani ya kuwasaidia wasichana wenzetu kama hawa ili kupata ajira. Nina imani kuwa huu uwezo wa kufua nao, wa kuosha vyombo nao, maana ni kazi za ndani. Na hapa nyumbani nadhani anajumuika na hizo kazi zote. Tunampeleka Saudi Arabia au falme za Kiarabu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na kule watu wanalipwa kwa dola. Kwa hiyo hii ni fursa, naomba asiiachie. Atapata hela za kigeni, atakuja Dar es Salaam kufanya kazi ndani ya miezi 6 au 5 ili tupate kumsafirisha kumpeleka Saudi Arabia au falme za Kiarabu. Sababu huku kijijini hakuna gesi wala hakuna jiko la mkaa. Nadhani mnatumia kuni, si ndio?
Ah, ni kweli kuhusu hilo. Huku zetu ni kuni.
Ili apate uzoefu akienda Uarabuni au Saudi Arabia awe kashapata uzoefu. Binti yangu nimemuona na muonekano wa kufanya kazi, ni mchapakazi. Kwa kweli kanipokea vizuri jinsi nilivyokutana naye. Kiukweli amenishawishi. Sasa sijui nina uwezo wa kuondoka nao.
Ah, kuhusu kuondoka naye, kwa mimi hapa siwezi kutoa mamlaka yoyote. Kuhusu swala la kuondoka naye tumsubiri mama arudi.
Sawa. Isitoshe kaka yangu, hii ni fursa. Huwaga fursa haijagi mara mbili. Akipata fursa ya kwenda huko Oman au Saudi Arabia atawasaidia, au nyie hampendi kuishi mazingira mazuri?
Ah, kuhusu hilo usijali, nitamshawishi mama ipasavyo.
Mimi sina mengi ya kuongea. Naomba tu niwaage kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Kuna dada naye hapo pia katokewa na hii fursa, Inabidi niende nikamuelekeze kwa wazazi wake.
Zawadi ya fenesi.
Asante. Ya kuchukua siku nyingine nitachukua.
Haya
Hivi jinsi ya kwenda mjini tena.
Unapopenda mjini. Hivi unadhani mjini ni kuzuri mdogo wangu?
Sasa fursa imetokea kama hiyo, unasema mjini sio kuzuri.
Mjini wanaenda watu wenye akili.
Kwa mimi sina
Hizi taasisi hizi sio nzuri. Kule mjini utaenda kuteseka mdogo wangu.
sio kuzuri, na wakati mtu amejitokeza amekuja mpaka nyumbani hapa afu unasema sio kuzuri.
Hizi taasisi mdogo wangu zingine ni za uongo mdogo wangu. Wengine wababaishaji hawa. Mwisho wa siku hivi kimetokea huku kimeingilia huku, afu mnakuja mnatusumbua. Wewe unadhani mtu anaenda mjini bila elimu? Kama hutaenda kuteseka huko.
Kwa mimi sina akili. Kwa mimi sina akili.
Ngoja tuone na akili yako ya matope kama itakuwa kweli.
Hapa cha msingi tumsubiri mama mpaka mama aje aamue.
Ngoja tuje tuone mama akija.
Sawa, mimi nitaendelea na kazi zangu nyingine huko.
Niandalie uji wangu, usisahau kuweka chumvi kwa mbali.
Sawa.
Kile kipande cha limao, chumvi kwa mbali.
Kwenye kijiji hiki tu ni hapa. Odi. Odi, odi, odi. Asante. Afadhali tumekukuta ndugu yetu. Yaani hapo unapotuona tumechoka, tumezunguka sana.
Naona.
Tunamtafuta ndugu yetu kapotea. Leo siku ya 5.
Mganga, hapa pia hapa tutatoka kumtafuta.
Ndio.
Tumemtafuta huyu tumemkosa, tukakaa chini tukafikiria, tukasema kwamba twende kwa mganga.
Kabisa.
Ili tujue kama ni mzima au amekufa.
Ndio.
Ndio.
Huyo ndugu yenu amepotea mazingira gani hapa?
Ya
Mazingira
Mazingira ya
kutatanisha.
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 Sasa kutatanisha.
Ndio.
Ndio.
Siku ya tano.
Ndio mganga.
Leo siku ya 5.
Siku ya tano haonekani nyumbani.
Alafu mganga, hii kijiji imekuja kuwaje? Haya mambo mbona zamani yalikuwa hayapo? Mbona sasa hivi tu tunateseka mganga, hebu tusaidie.
Kweli.
Bado kujibu baadaye. Naomba dakika 2.
Sawa mganga.
Sawa sawa.
Jamani, jasiri mwenye makakamavu ashtuki kwa unyasi. Ngojeni tuone.
Nini? Ndugu yako hajafa.
Hajafa?
Hajafa.
Eh, hajafa. Ndugu yako amechukua msekure.
Sukule?
Na msekure yenyewe haujatimia. Ila ndani siku hizi tatu mkichelewa anatimia.
Mganga, unatusaidiaje kwa hilo?
Kwa mimi sina msaada kuwasaidia, kwangu mimi hapa. Siwezi, jambo langu ni kubwa sana.
Mganga tusaidie, mganga tunakuomba.
Kuomba msaada tusaidie sisi ndugu zako.
Hapa paka kuja kula miogo kazi imetevuka. Wafikiri kula miogo mkazi wasikia raha. Ni kipindi hicho mama niambia Kidela lima kilima na mwana mpumbavu. Leo haya kulikoni Kisura?
Shughuli yangu nimekuja kukuaga ni huko mjini.
Kuna nini mjini?
Nimepata kazi ya ndani.
Hadi raha, hongera.
Asante.
Sio kazi mbaya lakini.
Sio kazi mbaya shughuli yangu pia nashukuru. Maana pesa hapa kijijini kwetu tunalima, mwisho wa siku tunaolewa.
Mwisho wa ndoa kwani uliambiwa kitu gani?
Acha tu niende tukapambane hivyo hivyo.
Si wengine tushukuru Mungu mpaka muda huu hatujapata hao wachumba. Pia yaani yaache. Sio mbaya lakini.
Ila shoga yangu, kakangu ya kazi anawekea pingamizi safari. Anaambia kwamba sijui safari sijui kaota sijui safari hiyo safari ambayo mimi sio haina heri kwangu.
Mwongo kakako.
Ana lolote, kashapata mchumba huko ataka kuozeshe. Ana lolote, nishamjua yule.
Ndio kilichobaki, maana ndo desturi ya kijiji hichi.
Unajua akili zake naye. Penda pesa yule naye.
Ninavyomjua kakangu yule. Ndio hivyo shoga yangu, nimekuja tu nikuage. Kesho naondoka.
Asante kwa kunikumbuka kuja kuniaga mimi rafiki yako, lakini pia ukifika huko mjini usisahau nyuma umeacha nini.
Naweza kukusahau je shoga yangu? Yaani mimi nikusahau wewe?
Nyinyi mkifika huko nakwambia wasichana ndio nyinyi, kila kitu nyinyi.
Nitasahau watu wote lakini sio wewe shoga yangu Kidela. Nikusahau? Ah, sio kweli, siwezi kukusahau. Yaani majina yetu jinsi yalivyoendana, Kidela Kisura. Tucheze wote, alafu nikusahau leo hii.
Pale kwa Bi Mwenjei pale bondeni.
Kombolela mpaka saa 2 za usiku. Mpaka tutafute wengine tunanuka vumbi.
Mimi nilikuwa natandikwa kipindi kile na mama. Sisahau.
Wengine tunanuka vumbi.
Nitakukumbuka.
Nitakukumbuka pia shoga yangu.
Yaani aache.
Ila acha tu tukapambane. Unajua tunataka nijiandae kesho ndo safari.
Kesho ndo safari.
Kwa hiyo ngoja kuaga shoga yangu nisiondoke hivi hivi. Bila kukuaga.
Mungu wewe, mtangulie rafiki yangu.
Amina. Acha niende shoga yangu.
Yaani. Haya, mimi naenda. Msalimie mama.
Haya.
Haya.
Mama, huyu ndo yule mgeni niliyekuambia ambaye anamhitaji mdogo wangu kwenda kufanya kazi mjini.
Mama, shikamoo.
Ndio, marahaba kwema.
Ndio mimi mama.
Ndio umempata Kisura?
Nimepata kitu.
Mama,
Ndio mama.
nimeshakaa na familia yangu, nimeshakubaliana nao kwamba binti yangu aenda kafanya kazi, lakini ninachokuomba mama, naomba mkaishi salama na kupa mwanangu mama, ukamwangalie
Ndio. Ndio. Sawa mama. Ondoa shaka, atakuwa sehemu salama mamangu.
mwanangu, nakuruhusu uende, kazi njema, lakini kama unavyojua sitaki mambo yako ya mbambamba kwenda kutafuta mabwana ukatiwa mimba ukaja hapa sijui mama mimi na nini na nini, sitaki. Kama unavyoona hali ya nyumbani, nyumba zenyewe zinabomoka na hali ya mama yako kama unavyonijua. Upo mwanangu, nataka mkaishi vizuri kwa usalama. Nakupa mwanangu mama, ukamwangalie.
Sawa mama. Ondoa shaka, atakuwa sehemu salama mamangu. Na tatizo lolote utakalolisikia na mwanao atarudi salama salimini.
Sawa baba.
Dada, ndio mama, nimeridhika.
Mbona kama ambayo unasema shingo upande? Ndio mama, nimeridhika.
Hamna mama, baada ya umesharidhika, mimi sina tatizo.
Sawa. Kisura, unajua mama, sisi tuna mila zetu.
Ndiyo mama.
Mpaka ukitaka kumchukua wewe, tuna mila zetu sisi za kutaka kufanya. Kisura, kaniletee maji mwanangu. Haya, naomba ukachukue begi lako kabisa ili mimi nataka. Naomba namba zako za simu.
Sawa mama, usijali kuhusu namba za simu tu. Ngoja nikupe kadi namba. Kadi namba yangu ya simu hii hapa mama. Chukua na hii hapa hela utaweka vocha.
Mama, kuna kitu cha kuongezea kwa dada yangu, kwa dada.
Asante. Kama kipi baba?
Dada, unaenda na mdogo wangu mjini.
Ndio.
Tambua hakuna lisilokuwa na mwisho. Naomba mwisho mwema kwa mdogo wangu.
Yaani kuhusu hilo ndugu yangu usijali, mimi ni mtu mwema na ndio maana nikamwambia nilikaa na taasisi yangu. Sawa kakaangu. Yaani hapa yuko mikono salama. Sawa Kisura. Uko tayari kwenda na mimi mjini Kisura? Sawa mdogo wangu.
Kisura, nisikilize mdogo wangu. Unaenda mjini. Mama umemsikiliza kwa makini.
Tambua unaenda mjini kuna vishawishi vingi. Asiyefunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu.
Ndio.
Nenda kawe makini. Sawa mdogo wangu?
Nyumbani. Mwanangu. Nenda na kanga kichungwa chungwa.